Ni nani hapa? Umeambiwa hapo kuna kupumzika?
Hapana.
Sasa nini?
Mimi sio punda. Mimi binadamu kama wewe. Unataka kunitesa au mimi sijazaliwa na wazazi? Sikiliza dadangu, mimi nimezaliwa na wazazi. Hapo isitoshe nionee kila mtu.
Acha kuletea ngonjera zako hapa, sawa? Sihitaji ngonjera. Nini sasa unataka kujilizaliza? Hapa tupo kwenye nini au? Tupo kwenye msiba?
Sawa, ila haujajua nini maana ya binadamu.
Yaani huna chochote cha kunisaidia mimi katika maisha yangu. Mimi nimezaliwa kwetu na pesa bwana. Wewe nini? Utasema nini? Sawa sawa na mke wa chokola. Yule alafu kumbuka dadangu mimi. So mimi ndo ninayejua kumdhibiti na mimi pia ndo ninajua kumiliki.
Haina shida. Halafu isitoshe Mungu alikuumba wewe, ndio Mungu alioniumba mimi. Leo wewe una furaha, halafu mimi na
Shangazi, samahani. Usishangae nimekutoa ndani nimekuleta nje.
Ni kweli joto lenyewe naona linajieleza. Huku Dar es Salaam joto ni kali. Wewe unitoa ndani kunileta nje ni kawaida tu.
Kama kawaida shangazi yangu. Nashukuru kwa kunielewa. Nimependa sana. Pia nimefurahi kwa kuja. Maana ni muda mrefu sana. Jamani.
Nauli penyewe mwanangu, mpaka tuuze nazi, tuuze maembe, tupate nauli.
Sawa shangazi, mjomba hajambo lakini.
Ajambo,
Sasa mbona umekuja peke yako?
nauli shida.
Shida nauli. Kaa jamani, tumekaa miaka mingi. Mimi nikasema jamani, au kwa sababu wazazi wetu wameshafariki, ndugu zetu wameamua kututenga kutokana na umri wetu. Kwa kweli hatukuwa tunajisikia vizuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa kufika kwako. Haya, karibu sana.
Nashukuru, ila kitendo alichonifanyia mdogo wako, amenipokea kama mtubaki, ananishusha ananipandisha kama mwanamke mwenza, kati mimi shangazi yake. Sema ukweli sijapenda.
Shangazi, kwa yote yaliyotokea kupitia huyu ndugu yetu, naomba unisamehe mimi. Na kingine, kama utaona labda na upendeleo, naomba nimuite hapa, akili mbele yako.
Tena mwite nije nimuelekeze kwamba mimi ananiita nani.
Mama, nani? Dawa kazini nishachelewa.
Sawa baby, muda bado natulale kidogo.
Si unajua ni saa 2 muda tayari msha.
Saa 2. Oh, kumbe saa 2. Kwa nini ubaki tena usiende kazini?
Kukosa kwenda kazini kabisa hapana bibi. Si unajua hapa mjini tunaishi kupitia pombe.
Siku ya leo tu.
Sawa siku ya leo, lakini leo yenyewe ndio kubwa.
Naomba isijirudie. Unajua mimi sipendi sana kunywa pombe.
Usijali baby. Siku moja moja kukata vipa kama vile kawaida sana.
Sawa.
Sawa, basi ndio. Alafu baby, kitendo kunifanyia siku hiyo sijakipenda kabisa.
Kitendo gani tena?
Kwenda kupiga simu, nimemisi sauti yako, nimejiongesha peke yangu tu. Umekata simu, hujaongea chochote. Kingine tena jana umeniita kwenye giza kule. Ulikuwa na nani muda ule usiku?
Nani tena?
Niambie ukweli.
Ukweli ndio upo ulivyo, mimi sina mwingine zaidi yako.
Kwa nini uliniita kwenye giza?
Yaani ilikuwa surprise tu, Mungu pekee.
Kwani ungenifuata nyumbani? Kwa nini kila siku unakuja nyumbani? Kwa nini jana kwenye giza? Mimi sijapenda.
Kila siku nyumbani, labda tubadilishe mazingira.
Au hapa nyumbani hujapenda mazingira yangu?
Hapana, yaani nilitaka tu tubadilishe mazingira.
Ila hamna bwana, hata ulikuwa na mtu wako kweli. Ila angalia mazingira mengine hatarishi. Uniite geti huko mbona hatari?
Kama nimekwaza nisamehe, najua haitojirudia tena, sawa?
Sawa.
Basi mambo mengine
Sawa.
nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia.
Nikusaidie nini?
Alex, unajua mimi nimefanya kazi tangia asubuhi mpaka sasa hivi. Wala hiyo asubuhi ilipofika sijanywa chai. Sasa mchana unategemea nile chakula cha mchana. Chai inaniuma. Nipe chakula basi mimi nile angalau ili nikamalizie zile kazi. Chai inaniuma mimi. Nakuomba lakini Daleti, hata kama unanichukia, nipe chakula basi hata kidogo ili nile nikaendelee na kazi. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea nisamehe, ila tu leo nazungumza ukweli, njaa inaniuma.
Alokuambia hapa kuna chakula na nisikize nikwambie. Mimi kwanza sijapika na sina kabisa ratiba ya kupika. So kama unasikia njaa, naomba kwanza umalize kazi zako, then uingie jikoni upike. Na leo yani leo hakuna kula mpaka dada arudi. Sijui unanielewa wewe? Eti mimi nikupe chakula ule. Umesikia mimi nipo kituo cha yatima hapa? Kwamba kwa muda ukifika naanza kuwajali watoto hapa. Eh? Leo chakula hakuna. Yaani leo kwanza nimemka vibaya sana leo, naomba usinitibue kabisa. Mwangalie jinsi alivyo.
Ongea siku ya kwanza nimefika hapa, unionyesha ishara kunichukia. Mimi kwa kuwa sehemu ya kwenda sina, nimeamua tu sehemu hiyo labda inaweza ikanifariji sana. Lakini tangia nimefika hapo mateso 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 mateso. Yaani sijui nisemeje leo. Hivi Leti, mbona una moyo wa huruma lakini Leti, eh? Umenilaza kule kwenye banda la kuku nimekubali. Namwagia maua, nafanya kazi kama punda, nakubali. Eh? Dadako akija akiniuliza naambia nimekula. Sijala hapa, kumbuka sijala. Lakini wewe kwangu mimi umenichukulia kama mtu, yani sijajua umenichukuliaje Leti. Hebu nipe chakula basi mimi nile, nakuomba lakini nakuomba, nakuomba.
Wewe nisikilize. Nimwacha kwanza ngojea, unanielewa? Leo chakula hakuna. Yaani hivi unanielewa neno mpaka dada arudi ndio utakula chakula. Eh? Sasa nani kwanza kukupikia? Nani kukupikia? Na ratiba ile ile. Yaani ratiba ile ile. Tunaendelea vile vile siku zote. Dada akirudi mwambie ndio unamwambia ndio nimekula. Sio unanielewa wewe? Hebu sogea kidogo hivi. Mara kawa unanitolea tu harufu hapa.
Na wewe si kama ukosi hata chao kwenye mwili wako. Yaani leo sikupi chakula. Na naomba uende ukazimalize zile kazi nilizokupa. Na ole wako dada akirudi, mwambie kama kwa etio leti mdogo wako kanipa kazi kazi kazi. Wewe mbona nitakunyoosha mwaka huu? Yaani mpaka utajuta kwa nini uliingia kwenye nyumba. Nenda huko bwana, kaendelee na kazi zako. Na naomba uzimalize ndani ya masaa mawili. Unanielewa wewe?
Leti. Mimi naenda kumalizia kazi. Hivyo hivyo kwa ugumu. Ila itafika siku utakuja kunikumbuka kwa hivi vitu unavyonifanyia, utakuja kuvikumbuka.
Hey.
Na mimi naenda. Ila unanitesa sana.
Hivi wewe nikumbuke kwa lipi labda? Wewe umekuwa taifa. Wewe unasaidia nini kwa maisha yangu mpaka nikukumbuke?
Sawa. Ila utanikumbuka.
Siwezi kukumbuka mtu kama yeye bwana. Hebu nenda kamalize kazi zako kwa hiyo muangalie kwanza jinsi alivyo kama vile chokola. Tena watu wengine wanapenda kweli kuumiza watu. Watu tumetulia na mavaibu yetu kwanza leo hatujaamka kabisa sawa. Wewe, hebu njoo kwanza uchukue hichi kitu ukipeleke kule. Fanya haraka. Chukua hicho kiti, unaangalia nini? Na naomba pia uzimalize kazi zako haraka sana. Naenda kulala. Nikija kuamka nikute kila kitu tayari.
Jifute machozi, jikaze usilie, mtumainie Mwokozi, usijinamie. Unampenda, kumbe mwenzako ana pretendi, wajua uko lonely, kumbe mpo wengi, kumbe mwenzako ana pretendi. Game is over, oh, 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 oh. Game is over, oh, mama, mama. Game is over, ooh, yeah, yeah. Game is over. Sometimes nafikiri nibaki mwenyewe, ila nashindwa. Niishi vipi ninavyotaji hamu ya mwili, mapenzi yanauma bro. Ngoja nikwambie, watu wanatoana roho, mapenzi yasikie. Why you leave me alone? You love me, I love you. For the security, I'm a God. To the fight, I'm a soldier. To the drink, have a bar. To the heat, have a lester. To the sleep,